Wasaa huu habari za michezo, na moja kwa moja tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo tutakwenda kuangalia kwenye michezo ile ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tanzania tulikuwa na timu mbili ambazo zimesalia kwenye michuano hiyo, Simba wao wakiwa kwenye kombe la shirikisho, lakini Yanga wakiwa kwenye klabu bingwa. Yanga wao ndio walikuwa kwanza kucheza siku ya Jumamosi, ambapo walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBE, na mchezo wao marudiano utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia wakati wa Simba walikuwa kule Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli, na mchezo ulimalizika kwa sare ya kutokufungana, yani 0-0, na michezo yao marudiano pia utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni wasaa mwingine tena kuja kuangalia, je, wataweza kupambana ili kuweza kutinga kwenye hatua ile ya group stage. Na nikukumbushe tena kwamba hii ni michezo ya mwisho, endapo kama utaibuka mshindi kwenye michezo hii, maanake utapata fursa moja kwa moja ya kuingia kwenye ile hatua ya group stage. Yanga wakiwa klabu bingwa, Simba wakiwa kwenye kombe la shirikisho.
Waswahili wana misemo yao, wanakuambia kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hiki ndicho ambacho kilitokea kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kutokufungana bao yani 0-0. Lakini kwenye mchezo huo dakika za mwishoni kuna kitu ambacho kilitokea ambacho kiliwaacha watu wote vinywa wazi wakishangaa maamuzi ya waamuzi waliokuwa wanachezesha ule mchezo, kwa sababu faulu ambayo ilitokea kwenye eneo la nje kidogo ya 18 la Azam FC, na mwamuzi wakati kuamua ya kwamba pigo lile ni mpira wa adhabu kuelekezwa kwenye klabu ya Pamba Jiji, lakini pia wakati huo huo mshika kibendera akionyesha kwamba ni goli, Pamba Jiji waweke mpira kati. Tunasubiri maamuzi ya kamati ya ligi kuu pamoja na bodi ya ligi pamoja na bodi ya waamuzi kuhusiana na hiki ambacho kilitokea kwenye huu mchezo wa Azam dhidi ya Pamba Jiji. Tutaanzia kwenye klabu ya Manchester City ambapo mchezaji Erling Haaland kutokea kwenye klabu hiyo ameweza kuweka historia mpya ndani ya ligi ya EPL kwa kuweza kufikisha mabao 9 ndani ya mechi 4 alizocheza za EPL msimu wa mwaka 2024 2025. Erling Haaland ambaye ndio top scorer wa msimu uliopita nyuma ya Cole Palmer kutoka kwenye klabu ya Chelsea kwenye msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa inaonekana Zail Shaili ya kwamba anaanza safari yake ya msimu uliopita, tayari ya msimu ameshaanzisha kwenda kutafuta tena kile kiatu cha mfungaji bora kwenye ligi kuu ya pale nchini England baada ya kuweka historia hiyo. Wengine wanaomfuata wote wana mabao matatu matatu, kina Mohamed Salah na wengineo, lakini yeye mwamba kwenye mechi 4 ana goli 9. Huyo ndio Erling Haaland. Naweza nikasema ni kwamba ni kama na urafiki ambao hauwezi kuvunjika baina yake na lango ama goli na